Madala Tonkara ana ndoto ya kucheza masumbwi katika michezo ya Olimpiki na kushinda medani ya dhahabu. Akiwa ana umri mdogo alikwea mashua ya wavuvi kutoka nchini Mauritania hadi katika visiwa vya Kanari nchini Uhispania.
Fue el último día,
Mbaya zaidi ilikuwa siku ya mwisho.
yo la verdad que estaba un poco enfermo.
Bado sikuwa na uzoefu wa kutosha na sikuwa na nguvu tena.
Tenía que esconder abajo de la palera y estaba muy niño, entonces claro, tenía muchísimo miedo, y llega un límite que ya te quita el miedo.
Niliogopa sana kila wakati, lakini unapojikuta katika hali hiyo ngumu, hofu inapotea kabisa. Pia nilijifunza kwenye masumbwi, lazima uishinde hofu yako, vinginevyo huwezi kushinda.
Igual como el boxeo, llega un límite, si supera el miedo no vas a triunfar.
Tangu Madala awasili zaidi ya miaka 7 iliyopita, wahamiaji wengi wanaotaka kuingia Ulaya wanatumia njia ya bahari ya Atlantiki, huku idadi ya vifo ikiongezeka. Taarifa za mashirika ya kiutu zinaonyesha takribani watu 4,000 wamekufa katika mwaka uliopita pekee. Wahamiaji wengi hutafuta kazi nzuri, lakini hata wanapojinasua katika hatari ya kuvuka bahari, bado wanaandamwa na majukumu ya kutimiza malengo makubwa ya familia zao.
Hapa Afrika tunadhani tunaweza kupata pesa kwa haraka, lakini kwa bahati mbaya haiko hivyo. Kwa upande wangu bado ni bora kuliko nyumbani, lakini ukweli bado unabaki, kila kitu kinakwenda taratibu sana hapa.
Madala anatambua kwamba kwa sasa wageni wengi hawana fursa sawa kama ilivyokuwa miaka ya nyuma wakati yeye alipowasili kisiwani hapo. Kwa sasa kisiwa hicho kimezidiwa na idadi kubwa ya wageni wanaofika wakitafuta maisha mazuri.
Teníamos suerte porque no había mucha gente de menores.
Nilikuwa na bahati.
Entonces, claro, estudiamos, después cuando sale iba a hacer prácticas y te puede quedar directamente en el trabajo.
Hapo awali kulikuwa hakuna wahamiaji wenye umri mdogo kama mimi.
Puedes conseguir trabajo más fácil.
Niliweza kufanya kazi za vibarua na kujitolea, lakini kupata kazi ilikuwa rahisi sana.
Pero claro, ahora desde 2019, 2020, 2021, ha sido unos años que muy duros.
Lakini miaka michache iliyopita hapa imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Entonces, claro, no hay 1000, son 3000, 4000, 10.000, demasiado.
Hali katika taifa lake barani Afrika inazidi kukatisha tamaa, anasema Madala, na anahofu kwamba idara ya uokozi kwa miezi michache ijayo itakuwa na jukumu zito kwa ajili ya kuokoa vijana wanaokimbia maisha magumu nchini mwake.